Kilichonihamasisha ni hiyo kusikia kwamba unapata kilimo, unapata hatimiliki, ardhi inakuwa ni ya kwako, unamiliki na watoto wako mpaka wajukuu. Hapa hii hifadhi haina, hujengi nyumba ya maana, hupitishi bati wala matirio yoyote wala viwanja hawapewi watoto. Kwa hiyo tumerundikana sehemu moja tu hivi, hapa tunapoteza muda, hatuna kilimo, hatuna hati miliki, tunazeeka tu, tunakuja kuacha watoto katika hali ya shida mpaka wajukuu. Tukaona bora hata tukasogea sehemu unapata hata eneo ya kulima.
Mimi niliona tu nitoke kwenye hii nani eneo hii ndani ya hifadhi hii niende kwenye tarafa nyingine, maana sisi Wamasai tunajuana. Tunaweza kuwa najua watu wa huko, napata mashemeji huko au marafiki, ndio naamua kwenda. Taarifa ya Handeni nilishasikiaga kwamba Handeni ni sehemu nzuri. Handeni ni sehemu nzuri tu ambayo imeandaliwa na serikali. Na namwambia tu ndugu zangu au wenzangu waamue tu kutoka. Ukitaka kutoka ndani ya hifadhi ndio atoke tu, maana hapa ni hifadhi, hakuna kuruhusiwa kulima, hakuna kuruhusiwa kukata mamiti nini. Na hiyo ndio maana watu wanataka kutoka.
Kwa kweli mimi najua kwamba maisha yangu yatabadilika, yatakuwa mazuri, nitakuwa na furaha na afya njema na kupata pia chakula kwa afya yangu.